Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu kwa sasa mwanadada Wema Sepetu ni mjamzito na ujauzito huo ni wa mpenzi wake ambaye ni Whozu. Whozu aliweza kuthibitisha swala hilo kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika moja ya performance zake ambazo alikuwa akiperform jukwaani aliweza pia kulisema swala hilo kuwa kwa sasa hivi mpenzi wake Wema Sepetu ana ujauzito wake, na hivyo basi swala hilo likaweza kututhibitishia wazi kuwa kwa sasa mwanadada Wema Sepetu ni mjamzito. Lakini kubwa zaidi, siku ya leo mwanakaka Whozu ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameonyesha picha ya Wema Sepetu na akaandika "Everybody prepared for the baby shower of my baby", yani kama vile wanataka kufanya baby shower ya mtoto wao ambaye anakuja. Whozu ameamua kuliweka hilo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hajaweza kutuambia ni tarehe ngapi ambayo wamepanga kufanya hiyo baby shower. Wengi tunafahamu baby shower watu wengi wanaifanya kwa lengo la kujua jinsia ya mtoto aliyeko tumboni. Wengi tunaona wasanii wengi ambao wamekuwa wakibeba ujauzito huwa wanapenda kufanya hiyo baby shower, lakini pia watu wengi mbalimbali huwa wanapenda kufanya baby shower, na imekuwa ni swala la kisasa zaidi, watu wengi kwa sasa hivi wanalifanya ikiwemo wasanii wengi. Sasa Whozu ameamua kuliweka hilo swala hilo wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yani watu ambao wako karibu naye wajiandae basi tarehe, muda wowote, saa yoyote wataweza kusema ni tarehe ngapi ambayo wataweza kuifanya hiyo baby shower yao yeye pamoja na mpenzi wake Wema Sepetu. Wengi tunafahamu Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anatamani sana kupata mtoto, lakini amekuwa ni dada ambaye amedumu kwenye mahusiano na wanaume wengi sana, lakini hajaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto. Huwa anapata mimba lakini baadaye hazifiki muda zinatoka, lakini kuna wakati mwingine anapata mimba zinafia tumboni moja kwa moja. Lakini mimba hii ambayo ameibeba ya Whozu imeweza kufika muda mrefu zaidi, na hiyo ndio furaha yake kubwa kwa kuwa anaamini kwa sasa hivi ni muda wake wa yeye kuweza kupata mtoto, kwa sababu mtoto huyo ambaye amembeba kwa sasa hivi hajaonesha dalili zozote za kutoka wala hajaonesha dalili zozote zinazoonekana mbaya, zinazoashiria mbaya kwa mjamzito. Hivyo Whozu ameweza kutuwasilishia hilo swala hilo wazi, na imekuwa furaha sana kwa mashabiki ambao wanamshabikia mwanadada Wema Sepetu, lakini pia watu ambao wanatamani sana Wema Sepetu aweze kupata mtoto wameweza kufurahishwa sana na swala hilo na kuweza kujithibitishia wazi kuwa tayari Wema Sepetu ni mjamzito, na hivyo basi baby shower hiyo inasubiriwa kwa hamu kubwa, na Whozu atakapotangaza tarehe ambayo atamfanyia baby shower hiyo baby mama wake ambaye ni Wema Sepetu, basi ataiweka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu ataweza kufahamu swala hilo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Whozu kuweza kusema kuwa anajiandaa kuweza kumfanyia Wema Sepetu baby shower kubwa sana ambayo ataalika ndugu jamaa na marafiki? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ndani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out, ciao.